Hello, habari mpendwa mtazamaji wangu mzima popote ulipo, mimi si jambo, namshukuru Mungu naendelea vizuri na kukaribisha sana tena sana katika video hii tena. Mpendwa mtazamaji wangu, nipo hapa katika kufundisha mambo ya siri, mambo usiyoyaelewa ambayo yanakupa utata katika mazingira yako ya kila siku. Mimi kwa majina naitwa Dr. Merry, mtafiti na mtabibu wa tiba asili. Na kama wewe ni mgeni na unatazama video kwa mara ya kwanza, na kuomba usubscribe, share video kwa wengine nao wakajifunze mambo ya kiroho, mambo ya kiasili. Mpendwa wangu, nakupa darasa la siri ambalo linaweza kukusaidia kutambua uchawi wa kila aina. Lakini leo naenda kukufundisha uchawi wa kinyonga au nguvu mbaya ya kinyonga. Uchawi huu huwa unatumwa na watu waovu. Watu waovu ni watu ambao hawapendi maendeleo katika familia na ni watu ambao wamejaa nafsi zao mbaya. Kwa nini naenda kukufundisha hiki kitu? Kwa sababu jamii zetu na familia nyingi zimekuwa na tabia ambazo hujui zinatoka wapi. Nikupe tu mfano mdogo. Unaweza ukawa na mtoto, lakini mtoto huyo anakuwa na hasira, anakuwa na chuki, anakuwa ni mtoto ambaye anaonyesha ubaya. Ubaya huo anaouonyesha wewe huwezi kujua umetoka wapi. Kwa unakuta unajiuliza maswali mengi yasiyokuwa na majibu. Kwa nini huyu mtoto mdogo lakini anakuwa hivi? Au kwa nini huyu ndugu yangu anakuwa hivi? Na unakuta hakuna sababu ya mtu kuonyesha ile roho. Ni roho ya kupandikizwa kwa kutumia viumbe kama hawa. Kinyonga ni mdudu ambaye anabadilika kila dakika. Akikaa katika mazingira yenye rangi tofauti, basi anakuwa na rangi hiyo. Kwa hivyo ni kiumbe ambacho ni cha ajabu sana. Kiumbe hiki kama endapo mtu katika familia yako akapandikizwa kiumbe kama hii katika nafsi yake, basi ataleta ubaguzi, ataleta chuki ambazo hazina sababu. Na mara nyingi huwa wanatupiwa pepo. Pepo la kinyonga ni pepo ambalo linambadilisha mtu kila dakika. Kesho yuko hivi, kesho kutwa yuko hivi. Mkikaa na yeye hapa mkazungumza, anaenda na kubadilikia. Na watu ambao wana tabia hiyo huwa wanaambatanishwa na tabia ya umbea na unafiki. Kwa hivyo anaweza akacheka vizuri na wewe, kumbe anachukua taarifa akazibadilishe. Ni mtu mnafiki, ni mtu ambaye ana ubinafsi na chuki ndani yake. Kwa hiyo unakuta familia inakuwa huyo mtu anasumbua sana kwenye familia na watu wanapata shida. Watu hawawezi kumwamini wala kumpa majukumu yoyote wala kumwambia kitu ambacho cha faida, kwa sababu anajua ndugu yetu anabadilika muda wowote, sio mtu wa kumwamini. Na hata katika mahusiano na ndoa, mtu anaweza akawa ana roho ya namna hii. Leo mnapanga jambo hili, kesho kutwa anabadilika. Leo mmepanga jambo hili na mmekubaliana vizuri, lakini kesho akiamka anabadilika. Na jambo lenyewe ambalo labda mnakubaliana ni jambo zuri, ni jambo la faida, lakini dakika chache au masaa tu anabadilika, anakuwa sio yeye. Kwa hivyo mara nyingi watu wa namna hiyo hutumiwa majini, mapepo wabaya, na wengine huwapata katika kutokana kwenye asili yao.
Kama katika familia yenu kulikuwa na mtu wa namna hiyo wa kubadilika na mwenye roho hiyo, basi akija kuondoka duniani roho hiyo huwa inawarudia watu wengine huku katika dunia na kuwavaa na kuwabadilisha nafsi zao zinakuwa hivyo. Kwa hivyo, mpendwa mtazamaji wangu, hii tabia ya kubadilika mara nyingi hutokana na huyu mnyama au huyu mdudu kinyonga. Kinyonga ni mdudu mbaya sana na kinyonga ana sumu sana. Kinyonga akikung'ata wewe huwezi kupona kwa sababu sumu yake ni mbaya sana ya kinyonga. Huwezi kupona mpaka umauti utakukuta. Kwa hivyo kinyonga ni kiumbe wa ajabu na ni kiumbe ambaye sio wa kufanya naye urafiki hata kidogo. Mimi naitwa Dr. Merry na kuomba share video hii wengine wakajifunze wafaidike na elimu hii ya siri ambayo itawasaidia kuwatambua watu katika mazingira yao, namna ya kuishi nao. Kwa hivyo ukikutana na mtu wa namna hii muepuke sana na usimshirikishe jambo la faida na la maana katika shughuli zako. Tunazo ndagu za kila aina kulingana na uhitaji wako. Tunazo ndagu ambazo hazina masharti mengi na hazina kafara. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji wangu, karibu ofisini kwetu tuweze kusaidia changamoto yako ya mahusiano, biashara, kazi na pamoja mambo yote ya kiroho, na utapata tiba sahihi. Na nakushukuru sana kwa kutazama video hii na tutaonana katika wakati ujao, na nakushukuru sana sana.